Messages zetu za 22106. Kuna mwanadada aliandika hicho kisa kwa 22106. Hata kiretrieve naomba.
Na hata si cha kuretrieve, tunakumbuka mimi na wewe, na tulikuwa tunatoka.
Ehe.
Akaandika akasema, mme wangu ni mlevi sana, anaishi chini ya laana ya ulevi. Kuna laana ya ulevi ama ulevi tu ni mlevi? Kuna ulevi ya laana? Nakuuliza wewe.
Unaniuliza mimi kama kuna laana?
Kuna ulevi ya laana ama ulevi tu ni ulevi mtu kupenda starehe zake?
Inaweza tokea. Mimi kwa imani yangu na nafasi yangu nafikiria inaweza tokea.
Kuna ulevi wa laana.
Babu ama baba anaweza ongea tu vibaya, babu akasema huyu hiyo pesa yake hata itamsaidia, itaishia yote kwa pombe.
Ikawa ndio laana ulevi.
Kuna uzito wa ulimi ya nakubali hutokea.
So what do we do?
Anaombewa hapo, lazima aombewe sana na aongeleshwe na bibi yake ahakikishe kwamba anatengeneza mazingira ya kumsaidia asiende kwa ulevi.
Atawacha.
Atawacha, maombi yanavunja kila kitu.
Atawacha ulevi akiombewa.
Atawacha akiombewa kabisa. Mama, wacha ni kuchallenge wewe mwanadada ambaye uliandika huo ujumbe. Go on your knees, nenda kwa magoti yako, muombee sana. Maombi yanavunja laana zote, muombee sana. Lakini kweli laana inaweza ikatokea, mtu akalaaniwa, pesa zake ziishie kwa pombe. Zipo, ipo, kunao
Kuna ulevi ya laana. Na kurithi.
ya kurithi pia ipo nafikiria.
Ulevi wa kurithi.
So ulevi wa kurithi na laana ni tofauti.
Laana unajua ni tofauti. Wa kurithi ni uliamuka tu kwenu ukakuta watu kunywaga pombe, hata wewe unakunywa.
Kuna wa kurithi na kuna wa laana. Watu wanalewa na pia wewe hunywa.
Lakini ya laana ni ile mtu amekulaania, umekorogewa.
Ipo, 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 ipo. Ipo na inavunjwa kwa maombi.
Hebu ni
Dada, mimi ushauri wangu ni uombe sana. Ulevi huo unaweza ukavunjwa kwa maombi na kisha umtengenezee mumeo mazingira ambayo akiamka hatafikiria kulewa sana. Lakini huo ulevi wa laana upo. Babu anaweza ama baba.
Hashtag ni JamboKenya kwenye mtandao wa Twitter.